WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive. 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 Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Joyce Kiria WanawakeLive. Kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kupitia East Africa TV tuweze kujuzana mawili matatu ambayo yamefocus kwenye kuangalia maendeleo ya mwanamke wa Tanzania. Unapomkomboa mwanamke unakuwa umekomboa jamii nzima. Kwa hiyo ninakualika sana katika kipindi chetu. Tunawashukuru sana Tigo, QFL pamoja nao watengenezaji wa Family Medicated na Family Dent kwa sababu wao ndio wanatupatia hii fursa adhimu kabisa kupitia East Africa TV. Basi katika kipindi chetu cha leo, leo tunakuletea mrejesho na ni mrejesho wa kipindi ambacho tumewahi kufanya hapa yapata sasa na karibia mwaka tangu tulipokuwa tumefanya hichi kipindi. Kwa ufupi kabisa ni kipindi ambacho kinamhusu mama wa Mbezi. Wengi ambao huwa nakutana nao huwa wananikumbusha hicho kipindi kwa mama wa Mbezi ambaye alikuwa anaumwa. Sasa kwa wewe ambaye hukupata kuona hichi kipindi au inawezekana umesahau, basi tuweze kukumbuka kwa pamoja walau kwa dakika chache sana kuweza kuona kisa hiki kilikuwaje. Very brief, lakini main agenda ni follow up, ni kuona ni wapi wamefikia, anaendeleaje mpaka sasa, yepi ambayo yamejiri mpaka leo tangu pale tulipoachia. Hiyo ndio target kubwa, lakini tunaanza kwa kukumbushana kwanza. Karibu.
Jamani, mimi sitaki pressure. Sitaki pressure. Kama ameamua kumchukua mtu asinisumbue tena.
Ah, sio swala kusumbuliwa shemeji. Yaani hiyo inatakiwa mwafaka tukubaliane.
Nasema hivi jamani, mimi sitaki pressure. Kama ameamua kumchukua mchukue.
Tunachokiangalia hapa kuna ukatili na kama upo haupo, lakini hasa lengo la kuja hapa ni kwamba tuna taarifa kwamba umemkatalia mgonjwa asipelekwe hospitali kama hospitali aliyokuwa amelazwa walivyokuwa wamependekeza kwamba wamrifu aende Mwananyamala Hospital.
Sasa mtu amekosa haki yake ndio.
Nadhani ni sawa kama rifaa inasema apelekwe hospitali kubwa zaidi ili aweze kuangaliwa zaidi, alafu umlete nyumbani, umlete nesi.
Alipaswa
Is it
Na hapana,
apelekwe.
sawa?
hapana,
Ni sawa?
Sio sawa.
nasema hivi, sikiliza, wanasema hii si emergency jamani.
Sasa wasingeandika
Hapana, sio swala la sio emergency.
Sikiliza jamani, mimi sikiliza.
Ni swala la mtu anaumwa, anatakiwa apelekwe mbele zaidi.
Mimi sema hivi, mimi sitaki pressure na serikali.
Hatukupi pressure na serikali, isipokuwa tunaangalia pia haki za wanawake na ukatili wa kijinsia.
Mimi nasema mimi nasema ni hivi.
Baba, wewe ungependa huko chini utolewe hospitali uletwe nyumbani?
Sasa nasema ni hivi mamangu, sitaki pressure.
Wala hatuko hapa kukupa pressure, tuko hapa kusimamia haki za wanawake.
Nasema ni hivi,
Haki za wanawake ndio kikubwa na haki za jinsia.
nakubali
Kwa nini umnyanyase huyo mama? One, anaumwa. Pili, anatakiwa apelekwe hospitali kubwa zaidi. Wewe umemleta nyumbani.
sasa.
Why? Hivi una nia njema kweli na huyo mke wako?
Nasema ni hivi, tuzungumze nani
Una nia njema kweli? Kwa nini unafikia hapo kwamba hutaki pressure? Nani amekuja kukupa pressure?
sasa nasema hivi, sitaki ugomvi.
Hatuko hapa kwa ajili ya ugomvi.
Sitaki ugomvi.
Kwa nini yaani
Kwa hiyo nasema
Labda
unaweza kujibu hata hili swali la msingi, kwa nini amemleta nyumbani mgonjwa? Seriously.
Joyce tu, labda baba mama walivyokuja wanahitaji kumchukua mgonjwa. Huyu dada ndo anachohitaji. Uko tayari anamchukua mkeo ampeleke hospitali.
na kumpeleka hospitali, sio nyumbani kwangu.
Uko tayari katika hilo?
sasa mimi jamani, sasa sikiliza,
Ndio hilo maanake anachoomba ni kwamba tu ampeleke hospitali.
sikiliza. Ile kauli emergency na mpate kutoka wanaohusika kwanza. Mimi sitakataa kupeleka hospitali. Ile nasema wakati wote swali hilo zinakusha lini is very valuable. Mama kidogo. Wakati kidogo. Ni very valid kwamba kama itakusha lini ufahamu.
From there then wataangalia. Je, na hawa wanahusika tumpeleke.
Lakini ili kuondoa malumbano, kwa nini asipeleke hospitali?
Ili kuondoa malumbano kwenye familia, bora dada huyu amchukue ampeleke hospitali.
Jamani, jamani, sikiliza.
Lakini mwanasheria, kwa nini dada ampeleke hospitali wakati mume wake yupo?
Ampeleke mwenyewe.
Kwa nini huyu achukue jukumu la kumpeleka dada yake? Leo ni mgonjwa, ampeleke hospitali. Alivyokuwa mzima, si ndio mzee alimuoa wakawa na mapenzi vizuri? Sasa hivi akiwa mgonjwa pia si anawajibika?
Anawajibika.
Anawajibika. Kwa nini amchukue?
Sasa jamani, msiconfuse issues bado.
Mtazamaji, baada ya hiyo vuta ni kuvute, hatimaye tulifanikiwa kuona kwamba tunasimamia haki ya huyu mama ili aweze kupata haki ya afya, ili aweze kupata haki ya matibabu. Kwa hiyo kama unavyoona tulifanikiwa kumchukua huyu mama na kuweza sasa kumpakia kwenye gari kwa ajili sasa ya utaratibu wa kumpeleka hospitali. Japokuwa huyu baba ilivyofika hapo swala la kumpeleka hospitali alidai kwamba gari haina mafuta.
Gari yenyewe
Haina mafuta ya kutosha kuenda pa kule.
Si utaweka njiani?
njiani.
Naona.
Lete gari hapo, mafuta tutajaza njiani.
Sawa, msikatai, msikatai.
Haya, sogeza gari.
Isogezwe hapa.
Lakini baadaye askari wetu tunawashukuru sana, tunawapongeza sana makamanda, waliweza kumkomalia, manake gari sio alikuwa ameweka loki, ikawa ikipigwa funguo haiwaki. Maaskari wakamkomalia, washa gari hiyo. Baadaye kweli gari iliwaka, na kwa kweli tuliondoka pale, hakupita kituo cha mafuta mpaka Mwananyamala. Kwa kweli hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini wakati mwingine mi niombe radhi ya kwamba kuna wakati mtu unashangaa vitu ambavyo unaweza ukaviona, kwa maana ya kwamba hali ambayo ilikuwa pale na yale mazingira ya ugonjwa wa yule mama, na baba anasema kesi sio serious, hiyo issue sio serious, ndio maana aliona mpeleke nyumbani. Zilikuwa ni sababu ambazo alitoa yeye, fine, lakini kwa upande wetu sisi tulipokuja kugundua kwamba mgonjwa alikuwa serious zaidi ni pale ambapo hata hospitali ya Mwananyamala haikuweza kumtibu. Matokeo yake walimrifaa kwenda Muhimbili. Kwa hiyo alikaa pale Muhimbili kwa muda fulani ambapo mumewe hakutoa support yoyote kwa maana ya kipindi chote cha hospitali, na baada ya hapo mgonjwa akawa amepata nafuu akaruhusiwa. Lakini kutokana na kwamba mume alikuwa hajatoa sasa ushirikiano, dada yake ndio alichukua jukumu la kwenda naye nyumbani kwake ambako ni Mbagala. Nakumbuka kipindi hicho hicho sikuchukua muda mrefu sana, nilikwenda kumtembelea Mbagala ambako alikuwa anaendelea vizuri. Na baada ya hapo nimekuwa sasa nikifuatilia na kufuatilia. Hebu sasa tuone hatua ambazo mpaka sasa zimeweza kufikiwa au mambo ambayo yamekuwa yakijiri tangu tukio hili tukutane nalo. Mtazamaji, tuko katika eneo hili hapa la Muhimbili ambapo tumekuja kumuona mgonjwa wetu dada Linda ambaye alikuwa amewekwa nyumbani na mume wake badala ya kumpeleka hospitali. Hivyo basi tumerudi tena kwa ajili ya kuweza kumjulia hali mgonjwa, lakini kikubwa zaidi kuzungumza na wale watu wa karibu ambao wanamuuguza mgonjwa. Maendeleo mpaka sasa yakoje?
Kwa kweli hivyo hivyo, toka tulivyomleta hospitali anakuja siku moja,
Kabla ya hospitali, wewe si ulikuwa unaishi nao nyumbani? Pale nyumbani mlikuwa mnaishije?
siku nyingine tupewe chakula, siku nyingine tusile, hivyo hivyo. Anamtukana bibi na jinsi bibi anavyoumwa mpaka inafikia hatua analia, anamwambia hapa hii nyumba unaishi kama mpangaji tu, hamna kilicho chako. Bibi anamwambia kama ni hivyo nirudishe kwetu. Bibi babu anasema hamna, kwani hapa si ulikuja mwenyewe, usirudi ulivyo kama ulivyokuja.
Anaumwa ni muda gani tangu aanze kuumwa?
Toka aanze kuumwa na miaka 8. Na toka alivyoanza kuumwa alianza kumtenga chumba mpaka sasa hivi bibi analala chumba chake mwenyewe, yeye analala kwake mwenyewe.
Ndani ya hiyo miaka 8. Umesema bibi ameumwa kwa miaka 8 sasa. Ugonjwa wake amekuwa akizidiwa kama tulivyomuona sasa hivi.
Alikuwa anazidiwa lakini anapata nafuu. Lakini dawa toka mimi kusema kweli, toka nije pale bibi sio kumuona akipewa dawa wala sindano, ila nishamwambia mbona bibi anaumwa umchomi sindano umpi dawa, akasema yeye amechoka, aishi hivyo hivyo, kama amefikia kufa afe, kama siku zake hazijafika basi. Ndio ikafikia hatua mpaka bibi akazidiwa kabisa. Hiyo siku asubuhi namwamsha bibi anaumwa amezidiwa, tuamke basi tumsaidie tumpeleke hospitali. Akakataa kata kata, nikampigia bibi Ramla akaja, tukasaidiana ndo tukampeleka bibi hospitali. Lakini mimi toka nije sio kumuona bibi akipewa dawa, na nilishamwambia akaniambia nimwache, kama siku zake zimefika atakufa, kama hazijafika basi, ila yeye amechoka kumuuguza, hawezi kumpa dawa. Kwanza anafanya makusudi, kwa nini asipone? Wakasaidiana maisha, amechoka kuna nini chakula kila siku, na anajidekeza kwa sababu mimi niko pale, Anaona akijichafua akijijia, mimi namuogesha namfuta, ndio maana anajilegeza, hataki kupona.
Basi mtazamaji, umeweza kumsikia binti ambaye anamuuguza kwa karibu sana huyu dada yetu Linda. Lakini kabla hatujaondoka hapa, kwa sababu tumekuja hapa tulipo ni Muhimbili, nje ya Muhimbili. Majengo unayoona nyuma yangu ndio hospitali yenyewe ya Muhimbili. Pembeni yangu pia ninaye mdogo wake mgonjwa, mdogo wake dada Linda, ambaye na yeye tunaambiwa kwamba na yeye anamuuguza, na katika lile sekeseke ya kwenda kumtoa nyumbani tulikuwa naye. Hebu atuambie mpaka sasa hivi nini kinaendelea. Sasa hivi labda ni ushirikiano gani ambao mnaupata kutoka kwa mume wake?
Hamna ushirikiano wote, kwa sababu dadangu alilazwa pale Mwananyamala tarehe 10. Hiyo tarehe 10 tulienda naye pale. Kwa hiyo yeye alivyotoka pale hospitali tarehe 11
Kwanza ni siku ile ambayo tulimtoa kule nyumbani.
tulimtoa nyumbani.
Akasema gari haina mafuta.
Gari haina mafuta, hakuingia sheli mpaka tumefika hospitali.
Aliingia sheli.
Baada hapo yeye akaondoka akatuacha kabla mgonjwa hajapata matibabu yote.
Hajapewa hata kitanda au?
Alikuwa hajapewa mpaka daktari akaniuliza mume wake yuko wapi, kwa sababu alikuwa anataka kujua historia yake ya nyuma kwamba ule ugonjwa amepata vipi, una muda gani. Nikamwambia mimi sifahamu. Akauliza mume wake yuko wapi, nikamwambia mume wake kaondoka. Mpaka daktari mwenyewe alishangaa kwa nini amefanya hivyo. Basi alivyoondoka sasa, kesho yake hakutokea, ambayo ndio ilikuwa tarehe 11. Tarehe 12 hakuja. Tarehe 13 ndo akatokea. Alikuja na matunda. Kaja na matunda nani, tikiti moja na tango, matango matatu. Yaani ndio chakula alichomletea mgonjwa hicho
Tangu alivyomwacha hospitali siku 3.
tangu alipomwacha hospitali. Baada hapo tumetoka pale siku ya Ijumaa, alikuja pale ndio hiyo tarehe 13. Nikamwambia kwamba Jumatatu tunampeleka mgonjwa Muhimbili. Jibu alilojibu ni kwamba mpelekeni tu. Nikamwambia basi itakavyokuwa mimi nitakupigia. Jibu alilojibu ni kwamba sitaki usumbufu wote kwenye simu. Basi kusema kweli ni mpaka sasa hivi sijampigia simu naye hajaonekana. Kwa sasa sielewi kama ameenda Mwananyamala kule akauliza au vipi. Sijui mpaka dakika hii.
Kwa hiyo kwa muda wote ambao mgonjwa yuko Muhimbili yeye hajatokea.
Hajatokea mpaka sasa hivi. Na hakuna huduma aina yote anayotoa.
Wanawake Live. Wanawake Live.
Cha kusikitisha zaidi, baada ya mama Linda kupelekwa Mwananyamala, hali haikuishia hapo. Mwananyamala walisema walimtibu, baadaye wakampeleka Muhimbili. Tafsiri yake ni nini? Muhimbili ni hospitali kubwa zaidi. Alafu mzee mume wake hapa alikuwa anasema kwamba yeye aliona issue haiko serious. So you can imagine, wewe jiweke katika viatu hivyo. Ni kitu kibaya sana, sio vizuri. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri, ni ushahidi tosha kwamba mgonjwa alikuwa ana hali mbaya. Baada ya hapo mgonjwa akatibiwa Muhimbili kwa muda fulani bila ushirikiano yote kutoka kwa mume wake, na nakumbuka hiyo tulikuwa tumeiripoti pia katika kipindi kile kile ndani ya kipindi hiki. Kwa hiyo mgonjwa alivyopata nafuu, Muhimbili wakampa discharge, dada yake akachukua jukumu sasa la kumhudumia mgonjwa ambaye ni dada mtu. Kwa hiyo akaenda naye nyumbani kwake Mbagala. Na nakumbuka kipindi hicho hicho nilipita kwenda kumtembelea, kumjulia hali pia. Unaendeleaje lakini Bi Linda?
Sijambo, sijambo.
Ujambo? Ujambo sasa hivi? Wapi kuna kuuma sasa hivi?
Mwili mzima tu.
Mwili mzima unauma? Wapi hasa panauma sana?
Panapouma hamna, mwili mzima.
Mwili mzima unauma. Lakini sasa hivi si unaona umepata nafuu? Unaendelea vizuri? Mwili mzima utapona tu siku zinavyozidi kwenda.
Asante.
Bi Linda, unawaambiaje wadau wetu? Watazamaji wetu wa kipindi?
Wako wapi?
Wapo wanakutazama.
Wapo, waambie nimepona.
Niwaambie umepona. Kwa hiyo umepona, unamshukuru Mungu. Lini unarudi kazini?
Nikiweza kutembea vizuri.
Ukiweza kutembea vizuri. Okay, sasa hivi bado hujaweza vizuri.
Bado.
Usijali, Mungu atakujalia utapona na utatembea vizuri Bi Linda. Sawa?
Ndio.
Sasa baada ya hapo nimekuwa nikiwasiliana kwa karibu na dada yake ambaye ni anamuuguza mgonjwa kwa karibu. Na sehemu hii ya kwanza ni katika kipindi ambacho aliona pia aweze kumpeleka katika maombi. Unajua haya mambo katika familia zetu yapo kwamba unampeleka mgonjwa hospitali, lakini baadaye unatafuta njia zingine mbadala. Kwa hiyo hapa kwa upande wake waliona hebu tuende naye mbele za Mungu, kwa sababu Mungu yeye huwa hatibu, Mungu anaponya. Kwa hiyo wakampeleka katika maombi, na hii ilikuwa ni kwenye huduma ya Inuka Uangaze ya Apostle Mwamposa. Na nilipokwenda pale kwa kweli nilimshangaa Mungu kwa sababu afya yake ilikuwa imeimarika zaidi. Hebu tuende tukaangalie.
Jambo.
Si jambo. Shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Nakuona, hongera, unaweza kula mwenyewe sasa hivi. Chakula kitamu?
Kitamu.
Sawa. Tangu wakati ule mpaka sasa hivi, unakumbuka wakati ule tumekuja kukusalimia? Ukumbuki?
Sikumbuki.
Mwenzangu, lakini sasa hivi umependeza. Unaenda wapi?
Naenda wapi? Siendi mahali.
Umekuja wapi?
Nimekuja si ni wapi?
Umekuja kwenye maombi.
Maombi.
Umeshaombewa eh?
Bado.
Bado hujaombewa?
Bado.
Lakini vipi, unaweza kusimama mwenyewe, kutembea?
Kusimama.
Unaweza kusimama na kutembea?
Kutembea.
Unaweza eh? Sawa sawa. Vipi mzee Msoka yuko wapi?
Msoka yuko nyumbani kwake.
Yuko nyumbani kwake? Hajaja kukuona?
Hajaja.
Kwa nini hajaja?
Sijui.
Wewe unataka aje akuone? Ungependa aje akuone?
Ningependa.
Unamwambiaje huko aliko? Maana anakuona sasa.
Huko aliko.
Anakuona sasa hivi ninavyoongea na wewe. Aya, wewe unamwambiaje?
Ananiona.
Anakuona.
Kama inawezekana aje anione.
Utafurahi.
Nitafurahi.
Haya, basi ujumbe wako ameupata. Na nina imani bila shaka atakuja kukuona.
Anausikia eh?
Anausikia vizuri.
Basi aje.
Jamani, unampenda mume wako eh?
Ndio.
Unampenda sana?
Sana.
Jamani.
Nampenda.
Unampenda nani?
Mume wangu.
Nani? Anaitwa nani?
Msoka.
Msoka. Anakaa wapi?
Anakaa nani? Mbezi.
Jamani, anakaa Mbezi. Haya, sawa basi, atakuwa amekusikia na atakuja kukuona.
Haya.
Haya, asante.
Asante.
Haya. Mtazamaji, bila shaka umeweza kumuona dada Linda akiwa anaendelea, afya yake inaimarika akiwa katika hiyo huduma ya Apostle Mwamposa ambayo huwa inafanyika Sinza. Na kwa kweli unaona kabisa ana kumbukumbu zimerudi, anakumbuka kwa mume wake, anamkumbuka mume wake, anasisitiza kuomba mume wake aje amuone. Sasa baada ya huduma hii ya kiroho ya maombi, hatua zingine ambazo pia zilikuwa zinafuatiliwa ni katika masuala ya kisheria. Ndugu zake walikwenda TAMWA ambako walikwenda kuangalia sheria zinasemaje, wanawezaje kusuluhisha mumewe akachukua majukumu ya kuwa karibu na mke wake wakati huu ambao mke wake ni mgonjwa na anahitaji sana faraja ya mume wake kuliko ya mtu mwingine yeyote.
Ndugu za mume wanasemaje?
Hatujui lolote.
Hatujui chochote.
Hapana, mlivyoenda kuoa lazima mnajua
Hatujui lolote kwa sababu gani? Issue hii imekuwa complicated kwa sababu yeye mwenyewe Paulo Msoka hana ushirikiano na ndugu yake wa aina yoyote yule.
Na ndugu zake.
Sawa, sijakataa. Lakini si ile tukienda kuoa mnakuwa lazima upande wa pili mnatambuana.
Ndio, lakini yeye ndiye angetuongoza. Mimi binafsi nimeshawahi kumwambia dada yake Paulo Msoka, anaitwa Beni Msoka, anakaa Ukonga, kwamba hivi Msoka hana wajomba au baba zake, hata kama labda baba yenu hayuko hai, hana baba mdogo au baba mkubwa anaweza kumshauri kwamba huyu Linda Msoka mkeo yuko wapi?
Ndio.
Mbona hakuna hata mtu yoyote kutoka kwenu wakina Msoka anayeulizia habari za Linda? Hakuna jibu.
Ulimwambia dada yake anakaa hapa Dar es Salaam.
Dada yake anaitwa Beni Msoka. Yuko Kongo hapa Dar es Salaam. Na aliwahi kukaa na Linda mpaka akachoka, akamchukua Linda akampeleka kwa mmeo Paulo Msoka Mbezi Beach.
Kutokana na kwamba kwa sababu Msoka hana
Linda alivyokuwa anaumwa.
Na anaumwa mpaka sasa.
ushirikiano
Maanake ameona ni ujinga, aliona ngoja nikae na wifi yangu ili kakangu alete msaada, lakini haleti hata senti 5. Basi akachukua gari akambwagia mkeo, akamwambia mkeo huyu mimi naondoka zangu.
Na ndugu hamna baba mkubwa mdogo ambao mnamfahamu?
Kwa Paulo Msoka.
Mm.
Wala hakuna yoyote, ndio maana ikashindikana.
Mjomba. Ndoa walifungia wapi?
Ndoa tumefungia wilaya ya Mwanga, lakini
kanisani.
Ah, Moshi.
mwaka 84 huo uwezo ukajua kwamba watu bado wako hai au vipi.
Sawa.
Unaona shida hiyo?
Okay.
Maana ingelewa angejitokeza tu ndugu yake yoyote, kwa shida isingefikia hapa ilipo.
Sawa.
Maana hakuna mtu yoyote anayemuuliza Msoka mkeo yuko wapi? Bwana shemeji yuko wapi? Au mwenetu tuliooa kutoka Wafinanga yuko wapi? Hamna. Hakuna padri wala hakuna nini.
Maanake hata wao wala hawana, yani hawaja hata kumuona.
Mimi mwenyewe binafsi nimeshangaa. Hata hapo mnaposalia Paulo Msoka, mnaposalia hawa wachungaji waliowafundishia ndoa, mbona hawashangai kwamba mkeo yuko wapi Paulo? Ulikuwa unakuja hapa na Linda tunakuswalisha, mbona sasa unakuja peke yako? Hakuna. Kinyume chake wachungaji hao wanamuona Paulo Msoka ni wa maana, amepewa cheo eti ni mzee wa kanisa. Jamani, mambo ya dini nayo siku hizi, unajua pesa mama zimeharibu watu. Mtu akiwa na pesa basi anakuwa juu ya sheria, ndio tatizo. Maanake hata mapadri ngalau huyo mchungaji tu angeshangaa. Wewe Mfinanga ulikuwa unakuja na mama Mfinanga, mkeo yuko wapi? Mlete mkeo. Usipomleta mkeo hapa hata sisi hatukusalishi tena. Kwa sababu hakuna udhu tena.
Ni dhehebu gani? Ni
Hawa TNG sijui wanajiita sijui.
sio RC wala KKT.
Alikuwa rasi kabadilisha kawa wanajitaja hawa mashahidi wa Mungu sijui.
Akabadilisha. Okay.
Walikuwa wanasema Tanzania Assemblies of God, eh? Walikuwa wanaswalia Tanzania Assemblies of God.
Sisi hapa ni kituo cha usuluhishi. Tunaita pande mbili, tunajaribu kusuluhisha.
Tena mwanangu, bora kule, kwa
Sasa.
Unaona?
sababu sisi kama Wafinanga sisi tuko tayari kumpokea dada yetu alimradi ipatikane mamlaka kuvunja ndoa.
Na si ni ndoa serikali?
Unasikia bana?
Kanisani.
Ni ndoa kanisani.
Ndoa kanisani ndio tabu hapo.
Cheti anacho ndugu yenu au vimebaki kwake.
Atakuwa navyo mume.
Hana watoto.
Hamna watoto.
Tutakachofanya tutaandika barua ambayo mtaona ustawi wa jamii, ambayo itakuwa ustawi wa jamii sasa wawasaidie, kwa sababu hawa wana ile tatizo ni ile form.
Ndio.
Tulikuwa tuna ile form pia sisi tunge comment kwamba tukikujazeni form angeenda mbele, lakini kwa hatuna zile form inabidi tuwapeleke ustawi wa jamii, lakini sisi tutakuwa tuko pamoja na nyinyi, kwamba sisi kama TAMWA tumewaleta hao
Mngeandika tu.
Habari hizo tunazo.
hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwamba watakujua sisi tuko nyuma yenu, kwamba ustawi wa jamii wahakikishe kwamba sheria inachukua mkondo wako, kwa sababu hao wana ile form namba 3 ipo pale. Mtu akiitwa mara moja mara mbili hajafika, kapigiwa na simu hataki, wana uwezo wa kumsummon mahakamani. Lakini wanampeleka kwa ni kesi ya ndoa, Baraza la Usuluhishi wa Ndoa la Serikali pia nao watamuita, na endapo pia hatofika, ipo form namba 3 ambayo inajazwa ya kumpeleka mbele, ipo. Lakini sisi huku mamlaka hayo ya ile form hatujapewa. Ndio hicho tu kinacho, na tuweze kumfuata kwa nguvu tukamchukua, ni kinyume pia cha
Sasa kuaminisha sheria waruhusu.
Itakuwa matatizo mengine ndio.
sheria. Yeah. Lakini naomba tutawaandikia barua.
Kwa sababu sheria zipo, ngoja tufuate sheria.
Tutawaandikia barua ambayo itaenda ustawi wa jamii. Sisi kama TAMWA tutaandika kwamba tulimpokea lakini amekaidi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hiyo linaweza likafanyika.
Sawa kabisa.
Yeah.
Mtazamaji, tumeweza kusikia kwa upande wa TAMWA. Kwa hiyo taratibu pia ni katika kupeana mwongozo namna gani tunaweza pia tukaangalia sheria inasemaje, ili mtu kama hawezi kuwajibika mwenyewe basi sheria iweze kumwajibisha. Kwa hiyo kama tulivyoweza kusikia kwa upande wa TAMWA, tunaendelea kufata hizo taratibu.
WanawakeLive. WanawakeLive.
Tulikwenda Mbagala tena kwa ajili ya kuweza kumjulia hali, yani nimekuwa nikiwatembelea mara kwa mara, na safari hii twende tukaweze sasa kumuona tena Linda, maana hii ni story karibu mwaka kama nilivyosema. Kwa hiyo baada ya kipindi fulani narudi kumuona anaendeleaje, lakini pia kusikia dada yake anasema ni hatua gani ambazo amezichukua na amefikia wapi, amepata ushirikiano gani. Kwa hiyo twenzetu tena Mbagala tukazungumze na Linda na dada yake. Sasa niko naye hapa, hapa ni nyumbani kwao, sio kwa dada Linda, lakini anakoishi tangu kipindi kile. Nitazungumza na dada yake, lakini kwanza kwa kuwa na yeye mwenyewe yupo hapa, Hebu tujaribu kumsalimia walau kidogo. Ni mgonjwa lakini nisingependa tumsumbue sana. Kwa kifupi tu, Dada Linda, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo, unaendeleaje?
Sijambo.
Tangu kipindi kile mpaka sasa hivi unajisikiaje?
Sijambo.
Tunamshukuru Mungu kwamba ujambo. Vipi mume wako ameshakuja kuona?
Sijui.
Vipi, una ujumbe gani kwa mume wako Msoka? Unataka kumwambia nini?
Hamna, msalimie tu.
Nimsalimie tu? We unamsalimia tu? Hamna kitu kingine ambacho unamwambia?
Aa,
Hujammisi?
tamani kumuona.
Unatamani kumuona? Jamani, kwa hiyo unamwambia aje akuone? Haya, basi mimi nina imani ujumbe wako utakuwa umemfikia. Tafadhali kwa niaba ya dada Linda, mume wa dada Linda, mzee Msoka, mke wako anataka akuone. Huo ndio ujumbe na imani utaupata. Sawa, basi ujumbe wako utakuwa umemfikia.
Haya.
Haya, asante. Mtazamaji, nilitaka tu tuzungumze kidogo kwa ufupi na dada Linda. Kwa wale ambao walimuona wakati ule tukiwa naye katika kipindi, hali ilikuwa si nzuri. Kama sasa hivi tunaweza kusema angalau ameweza kupata nafuu, anaweza kuzungumza kidogo. Sasa hebu tupate taarifa kamili kwa uhakika zaidi kutoka kwa mtu ambaye amekuwa naye karibu sana. Hebu tuambie update tangu tulipoachana wakati ule mpaka sasa, hali imeendaje?
Ndio. Tangu wakati ule mpaka sasa hivi mgonjwa, kuhusu swala la mgonjwa anaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila kuhusu mume wake mpaka sasa hivi hatujamuona. Nimejaribu kwenda kwenye vyombo vya sheria. Kwanza nilianza kwenda, barua ninazo hapa. Nilienda kwenye kituo cha haki za sheria na binadamu tarehe 23, tarehe 20 Januari. Huyu bwana aliitwa barua ya wito. Lakini alivyopelekewa barua hakupokea hii barua. Alikataa kupokea barua hii.
Okay. Kwa hiyo barua ya kwanza ilitoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambako ilikuwa
Ilikuwa tarehe 20 Januari. Akapelekewa tena barua ya pili kutoka hapo hapo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tarehe 23
Mwezi wa ngapi?
huyo Januari hiyo hapo. Unaona eh? Barua hiyo pia alikataa kupokea, hakukubali kupokea barua hiyo. Sikuishia hapo. Tarehe 25 Juni ikabidi niende nani hii inaitwa nini, haki za nini wanaita hii, si inaitwa nini hiyo ni TAMWA.
Ni wapi huko?
Tulivyompelekea barua alikataa pia, hakutaka kupokea barua. Sasa wale TAMWA wakanishauri niende Taula. Nikaenda Taula pale nikawaona. Baada ya kuwaona Taula wakaniambia kwamba niende ustawi wa jamii Kinondoni, kwa sababu wao ndo wanaadili na mambo haya. Nikaondoka nenda, kakaangu alienda Kinondoni, Mzee Idi. Alivyoenda pale Kinondoni wakamwambia kwamba huyu mgonjwa kwa sababu yuko Temeke inabidi uende kule Temeke. Mimi mwenyewe nikaondoka nikaenda mpaka Temeke. Nilipofika Temeke walinipa barua hii ya tarehe 23 mwezi wa 7. Nikampelekea.
Yaani barua sijui itakuwa ya ngapi hiyo? Ya 5.
Wewe acha tu. Ndio hivyo sasa utafanyaje? Watakaponiandikia ile barua, yule bwana iwapo atakataa kupokea ile barua, itabidi twende Oysterbay polisi tukachukue polisi ili aweze kukamatwa kupelekwa pale.
Wapi sasa?
Pale Kinondoni.
Pelekwa hapo hospitali.
Kwa sababu kinachotakiwa aje pale aeleze kwamba ni kwa sababu gani hataki kutoa huduma kwa mke wake. Tatizo ni nini? Au kama hamtaki aseme kwamba hamtaki.
Ili
Ili ijulikane kwamba hamtaki, ampe haki yake inayostahili.
haki yake kama
Kwa sababu wamechuma wote hawa. Kama ni ile gorofa wamejenga wote wakiwa na huyu. Alafu wana magari mawili, wana bajaji moja. Hivyo ndio vitu ambavyo navijua mimi. Kama kuna kitu kingine sifahamu kusema kweli.
Lakini kikubwa ni kwamba amhudumie mke wake.
Amhudumie.
Hiyo ndio kitu kikubwa kutoka kwake.
Ndio, kwa sababu sasa mimi sasa hivi kutokana na hali yangu ilivyo, yani maisha ni magumu sana kwangu. Kwa sababu hapa natakiwa nimpeleke hospitali karibu mara 4 kwa wiki kwa ajili ya kwenda kufanyiwa physiotherapy, Kumuona daktari kutokana na hali yake ilivyo.
Mm.
Yaani kwa siku moja kutoka hapa kwenda Hindu Mandal lazima ni hapa Mbagala.
Hapa ni wapi? Mhm.
Uende Hindu Mandal uchukue taxi kwa sababu sina gari.
Mm.
Inabidi nikodishe gari impeleke mpaka pale.
Mm.
Mpaka kwenda na kurudi. Hapo sio chini ya shilingi 60,000 mpaka 70,000. Kwa sababu inategemea na driver.
Mm. Kwa wiki inabidi utumie shilingi ngapi?
Anaweza kwenda mara 3 au mara 4.
Kwa wiki.
Sio chini ya hapo. Kwa wiki.
Kwa wiki.
Kwa wiki.
Na kwa siku ndio hiyo kuanzia 50,000, 60 au 70. Ni hela nyingi sana.
Nategemea na usafiri. Hela nyingi.
Ni hela nyingi sana.
Na sasa hivi sina shughuli nafanya kwa sababu nilikuwa na biashara zangu nafanya, lakini sasa hivi zimesimama kutokana na mgonjwa.
Inabidi ukae hapa muangalie mgonjwa.
Inabidi nikae nimwangalie mgonjwa.
Mm. Aisee. Kama ulivyomsikia dada yake Linda ambaye yuko naye, kwa kweli yuko katika wakati mgumu sana sana kabisa, ambao sio kitu kirahisi na kwa dunia hii ya leo kuweza kukaa na mgonjwa ambaye unamhudumia kwa kila kitu, na yeye kama anavyosema hana kazi, imebidi akae nyumbani kwa ajili ya kumwangalia mgonjwa, na kama hivyo hana sapoti yoyote kutoka kwa mume wake na kadhalika. Mimi naomba uungane na sisi kuweza kusapoti kidogo tu ulicho nacho. Najua wakati mwingine ungependa kufanya hii kazi tunayofanya, lakini unaweza ukashiriki kuifanya kwa kusapoti wale watu ambao tunawafikia. Kwa upande wako unakuwa umeplay part yako, umesimama kwa nafasi yako. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu tuchukue namba ya dada yake Linda hapa ambaye yuko naye. Hata ukimwandikia message tu ukamwambia pole kwa kuuguza, na imani itamfariji. Lakini kama una 200, una 500 pia ukimtumia pia inaweza ikamsaidia katika zile safari za kumpeleka dada Linda aende kufanya check up na kadhalika. Hiyo ndio kitu ambacho ninaamini na ninajua kabisa tunaweza tukafanya hivi. Sasa labda utuambie namba yako ya simu ili yeyote ambaye anaweza kukusapoti kwa chochote aweze kukuwasiliana na wewe. Namba yako ni ngapi?
Namba yangu ni 0787 0787 77 78 78.
Taja polepole.
0787, narudia 77 78 78.
Una nyingine?
Au Airtel, I mean Voda 0768 77 78 78. Nyingine ni Tigo 0716 65 62 62. Hizo ndo namba zangu hizo.
Okay. Haya. Basi mtazamaji, kikubwa ni kwamba kama una chochote basi unaweza ukawasapoti kwa ajili ya kuweza kuwaunga mkono katika harakati hizi, kipindi hiki kigumu ambacho wanamuuguza dada Linda, na wewe uweze kushiriki kwa namna moja au nyingine. Wanasema msaada wa hali na mali. Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, nadhani umeweza kupata habari hii kwa undani jinsi mgonjwa anavyoendelea, lakini cha kusikitisha zaidi ndio hivyo, mume wake hajawahi kwenda kumuona. Inasikitisha sana, lakini pia inatoa maswali mengi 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 kwamba huyu mzee mpaka anapewa barua haendi, nini shida au kuna nini hapo ndani yake? Wakati tunatafakari tukapata kujiuliza, hivi huyu mtu ana hofu ya Mungu kweli? Na yeye anadhani ataishi milele? Maana unawaza mambo mengi, labda ameona mkewe anaumwa kwa ashamuona, labda ndio hivyo. Lakini yeye je, anafikiria mwisho wake utakuwaje? Na hataenda kuulizwa huko atakapokwenda baada ya safari ya hapa duniani. Kwa hiyo katika maswali hayo tukajiuliza, hivi anaabudu wapi? Kwa sababu tuna imani watu ambao wanaabudu, haijalishi dini yako, lakini kama unamwabudu Mungu basi utakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo katika kuulizia tukapata taarifa kwamba mume wake yeye anasali TAG, zamani kilikuwa ni Kariakoo, lakini baadaye wakahamia Msimbazi hapa Ilala. Tukatinga pale kanisani, tukawatafuta viongozi wa kanisa, tukawaeleza hii changamoto na wakatuahidi kwamba watamuita na wao watajaribu kulishughulikia, kwa sababu bado ni lengo ni moja. Hakuna anayetaka kumdhalilisha mtu, hakuna anayetaka kumwaibisha mtu, ila tunaangalia haki za binadamu, lakini pia haki za wanawake. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tutakuletea hapa hapa ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live mara tutakapokuwa tumekamilisha suala hilo la ufuatiliaji wa kwanza kanisani, kwa sababu tuliacha ujumbe kwenye kanisa lake la huyu mzee TAG pale Ilala, lakini vile vile ustawi wa jamii, idara kuu kabisa, makao makuu ya ustawi wa jamii. Yote hayo tutakuletea ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live. Sasa baada ya hapo, kama nilivyosema, ni kujaribu njia zote. Barua nyingine, hii ni barua ya 5 baada ya kusikia kwenye mahojiano na dada mtu akisema ashapeleka barua 4. Barua ya 5 ndio hiyo ikapelekwa, tukasema jamani, hebu ngoja sisi twende katika hii barua ya 5 tukaone, na ikiwezekana tuzungumze na mzee Msoka, kwani kuna shida gani?
Sasa mzee Paulo Msoka, nimekuelewa na tumekuelewa wote hapa kwamba zile calling notes za mwanzo ambazo zimeletewa na ofisi ya ustawi jamii Temeke, zile sio kama uliona mbali kule, bali wewe mwenyewe binafsi umekataa.
Siku anasema hivi, nilikataa kupokea barua.
Ndio umekataa kupokea barua.
Sasa
Hiyo imeshaeleweka kwamba hakuona mbali, bali umekataa kupokea barua.
nilikataa kupokea barua.
Tumekuelewa kwamba wito za awali umekuwa mwazi kama ulizikataa, sio kama kulikuwa ni mbali. Sasa kuna huu wito mwingine, wito wa serikali huu. Tunaomba maelekezo yako au ushauri wako.
Waambie wasubiri basi.
Pia unaukataa au unatoa maelekezo gani ili tukajibu kule?
Nasema hivi, waambie wangojee mkutano.
Yaani wito huu unasemaje?
Subiri, subiri bwana. Subiri bwana. Wito huu hapa nasema hapa ya lugha hapa ndio ya kutoka hapa. Mimi kama mtarekodi rekodi vizuri kabisa. Hadi maelezo yangu kabisa. Tafadhali.
Basi kwa nini usingezungumza tu vizuri?
Na siwezi kuzungumza mamangu, siwezi kuzungumza.
Ungezungumza tu vizuri ili hiyo dunia nzima ielewe kwamba we una nia njema na mke wako, wala hujamfukuza mke wako, unampenda mke wako.
Nasema hivi, sikiliza, nasema hivi, huyu ni mke wangu.
Sasa kwa nini usiyazungumze vizuri?
Nasema huyu mke wangu. Sasa nasema hivi, wito mliopeleka kule kanisani tuzungumze kwanza kule kanisani kule mamangu.
Na ndio maana tulienda kanisani baba.
Nasema ni hivi, mkuu wa kanisa ameniita. Tukakaa na kamati ya kanisa kule, tukakaa tukazungumza. Sasa wakasema watawalisana hawa ili tumalizie. Sasa sisi tena leo hii imeleta mambo mengine jamani, sio vizuri.
Sio mambo mengine. Sisi tumeona kwamba pia tukutafute na we mwenyewe.
Maneno yao ungepeleka huko unakoitwa sasa.
Sikilize jamani, kwa nini msinipe muda? Kwa nini msinipe muda jamani?
Muda unajua tangu mke wako ametoka hapa sasa hivi karibia mwaka.
Sasa mimi nakuheshimu dada.
Hata mimi mwenyewe mzee nakuheshimu, ndio maana nimekuja kwa mara ya pili.
Sasa kama hivi
Tena nikuombe radhi kabisa, yani ndio maana nimerudi mara ya pili, nikuombe kama umekwazika na mimi unisamee, lakini ninachoangalia ni uhai wa yule mama na maslahi na unyanyasaji wa wanawake. Kama nitakuwa nimeenda kinyume kwa sababu ya kutetea haki ya yule mwanamke, utanisamee, mimi niko tayari hata unifunge. Lakini nachokuomba, nafuatilia swala la haki za wanawake. Kwa sababu hata angekuwa ni mama yako mzazi, sidhani kama ungependa afanyiwe kile kitendo.
jamani, haya ndio sema natosha. Kama sitaki kuandika na rekodi, kile mlirekodi hapa nikatoa dunia nzima.
Ndio maana leo tumekuja ili hiyo dunia nzima ione nia yako njema na mke wako. Wala hatutaki haya mambo yawe makubwa, wala hatuna nia ya kuifanya jamii kuone wewe ni mbaya hata siku moja. Sisi tunachojenga ni familia, hatubomoi familia hata siku moja. Mzee Msoka. Haya, sisi tunashukuru. Na mimi nazungumzia sana kwa upande wa masuala ya wanawake na haki zao. Kwa hiyo leo tumejaribu kuja kupata upande wako wa pili, kwa sababu tunaamini we ni mtu mzima. Haya unayoyafanya labda kuna sababu ziko ndani yake, na tunakubali kwamba siku ambayo tulikuja hapa kweli ulijisikia vibaya, lakini ni lazima tuangalie maslahi ya wanawake na haki za wanawake. Pamoja na kwamba ulijisikia kudhalilika, mimi naomba nikuombe radhi kwa hilo, lakini nikwambie kwa maslahi ya wanawake sisi tuko tayari kufanya chochote. Tuko tayari kama ni kwenye masuala ya sheria, tuko tayari kwenda kwenye vyombo vya habari kwa masuala ya haki za wanawake na uhai wa mwanamke. Kwa hiyo unielewe hivyo. Yaani usione kabisa nina nia mbaya ya kukudhalilisha. Sina nia hiyo.
Sasa mzee Msoka, wakati unasubiri wito wa kanisa, mke wako anaishi katika mazingira gani? Yaani hichi kipindi kama kweli unampenda mkeo kwa unaona nia njema naye, wakati wito wa kanisa unausubiri, mke wako yuko katika hali gani?
Mkeo atakuwa na shida.
Akifa kesho inakuwaje? Bado utasubiri wito wa kanisa tu?
Haya bwana, sisi tunashukuru. Kwa kweli kwa jitihada zetu sisi tulikuwa tunataka tuwalete karibu, wala hatuna nia ya kukufanya wewe uende kwenye mbele ya vyombo vya sheria. Lakini kwa Namna inavyoonekana inabidi tuende mbele. Kwa hiyo labda tutakutana huko mbele ya safari. Nikutakie tu maisha mema.
Wanawake Live. Wanawake Live.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kuona hiyo vuta ni kuvute ambayo imekuwepo hapo, hakupokea barua na wewe mwenyewe umemsikia, na amesisitiza hatapokea. Anachosisitiza au anakojishika ni kuhusu kanisani ambako tumeenda wenyewe, na hilo ni wazo langu mimi, nikasema hebu tuende kanisani au msikitini. Kama ni Muislamu tutaenda msikitini, kama ni Mkristo tutaenda kanisani, kwa sababu tunaamini kwamba huyu ni binadamu na ana hofu ya Mungu na anayowafanya si sahihi. Na kanisa lilishtuka kwa zile habari, lakini tukamwambia ndivyo ilivyo, na huyu muumini wenu mkae naye mzungumze naye. Sasa yeye tunafika kule anajishika tumalize kwanza ya kanisani, kana kwamba hilo kanisa ndio linashughulikia hiyo habari tangu kipindi kile. Umeona eh? Kwa hiyo baada ya vuta nikuvute hiyo, kwa kweli tuliweza kuzungumza na wale watu ambao tulikuwa tumeongozana nao.
Naitwa Gertrude John Mlai, mjumbe wa Mbezi Beach Block G.
Ndio. Ushirikiano ambao umekuwa ukiutoa kwa ajili ya familia hii ukoje?
Kwa kweli niliwahi kuleta barua hapa mara moja, nikiwa na kaka mzee Mfinyanga. Kambishia akaja, lakini alikataa kupokea ile barua.
Sasa.
Ikabidi mzee Mfinyanga ni saini pale, mzee Mfinyanga akarudi nayo.
Okay. Kwa hiyo leo ni mara ya pili.
Leo ni mara yangu ya pili. Ndio.
Sawa, lakini kama mjumbe kwa ili swala wewe una maoni gani kwa ujumla?
Mimi nilikuwa naomba mjaribu kumsihi tu lisiende mbele. Mjaribu kumsihi tena.
Lakini wewe si unamuona ushirikiano hatoi kabisa, tumembembeleza vya kutosha.
Au mimi nilikuwa naomba labda nitumie tena mimi njia yangu peke yangu kujaribu kumsihi tena, tuone itakuwaje.
Sawa mjumbe, basi tunakutegemea.
Maana masuala ya kusema ni kwenda kwenye vyombo vya habari huko mbele, hapa amekataa kufungua, amekataa kula, najua kwamba huko mbele ataenda. Pengine mambo yanaweza yakawa mazuri au yakawa mabaya, lakini mimi singetaka yaende mbele, ningetaka yaishie hapa hapa, kwa sababu yule ni mtu na mke wake wa ndoa. Kwa hiyo ni vizuri labda mnijaribu kumsihi tena kwa mimi mwenyewe, tuone itakuwaje.
Haya, sawa.
Naitwa Hamilton Bao.
Ya licha ya jina, cheo chako.
Ni afisa mtendaji wa Mbezi Beach.
Ndio.
Mimi nafikiri kama ambavyo mzee alivyosema kwamba anasubiri taratibu za kanisa, labda jitihada zifanyike kuthibitisha, je, kanisa wamejipanga lini kushughulikia swala hili, ili tujue kweli kwa muda gani anashughulikiwa, sababu hatujui ni muda gani wanafanya calling note hizo, na hatujui mke wa huyu mzee anaumia kwa kiasi gani. Nafikiri jitihada za confirm kwamba kule kanisani wamejipanga lini kushughulikia swala hili zifanyike, na kama muda ni mrefu sana basi ifanyike haraka zaidi. Na kuhusu huku serikalini, kwa kuwa ni wito halali wa kiserikali, taarifa ifike kwamba mhusika amekataa kupokea wito, na leo si mara ya kwanza. Hata zile calling notice zilizofika nani awali, sio kama kuzipata, amezipata na amezikataa na amethibitisha hapa mbele ya halaiki hii. Na leo pia wito huu mpya ameukataa. Kwa hiyo sijui ana nia gani kwenye hili, lakini nafikiri serikali itumie utaratibu wake unaojua.
Haya.
Mimi naitwa ndugu Idi Mfinanga, kaka yake Linda Msoka. Swala hili la familia ya Mfinanga kukutana na familia ya wakina Msoka, nilikwisha mwelekeza ndugu Msoka kama mwaka na nusu uliopita, wakati anaumwa na wakati hajamtelekeza, kwamba kwa sababu kuumwa ni shida ya pande zote mbili, wakina Msoka na wakina Mfinanga wanahusika. Kwa hiyo ninyi kama akina Msoka tunaomba mjipange, mtuite sisi ndugu wakina Mfinanga tukae pamoja tuangalie uwezekano wa kumshughulikia mgonjwa. Lakini wazo hilo Msoka lilikataa kabisa. Kwa hiyo hata hii ya kusema kwamba tungojee kanisa na nini, naona itakuwa tu ni danganya toto. Bora serikali, kwa sababu amekataa wito wa tarehe ya leo kule serikalini, serikali ione, itazame namna kulishughulikia hili swala, kwa sababu kikawaida tu hata kikanisani litashindikana.
Mtazamaji, hayo ndio maoni kwa Uchache watu ambao tumefika mahali hapa kwa ajili ya kufuatilia swala hili, lakini kama nilivyosema, nasisitiza tunataka thamani ya familia, tunaangalia value ya familia kwa sababu tunasema familia ndio serikali kuu, ndio serikali mama. Kama mambo katika familia yatakuwa yanaenda ndivyo sivyo na yakaachiliwa tu, basi kutakuwa na hatari kubwa sana ya mmomonyoko wa maadili ndani ya familia. Watu wengi watapoteza haki zao ndani ya familia zetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuangalie serikali mama, serikali kuu duniani kote ambayo ni familia, mambo yanaendaje? Popote pale ulipo wewe, angalia familia inayokuzunguka, hali ni shwari? Kama si shwari, ujue wapi pa kwenda. Tutafanya utaratibu wa kukutana na idara ya ustawi wa jamii ambayo iko chini ya Wizara ya Afya kwa ajili ya kuweza kujua na kupata ufafanuzi zaidi, sheria inasemaje, haki za Linda zikoje na mambo mengi kadha wa kadha. Endelea kufuatilia ili uweze kujifunza zaidi. Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, kufikia hapo nadhani umeweza kupata mwanga angalau kwa kile ambacho tumekuwa tukifanya katika kufuatilia suala hili la haki ya Linda, haki ya mwanamke, haki za binadamu kwa ujumla, haki ya afya ya mwanamke. Mwanaume tu asiamue jamani, yani anakuamulia akupeleke hospitali au asikupeleke hospitali, maana yake anacheza na uhai wako, anacheza na uhai wa mwanamke. Hapana. Nadhani katika familia zetu huenda wapo ambao wanaguswa na habari hii. Mimi ninaomba watumie kisa hiki kujifunza namna ya kufuatilia. Usikate tamaa. Huyu mzee amekuwa ni mgumu kama ulivyoona, amepelekewa barua 5, amekataa hizo barua. Sielewi ni nani katika taifa hili, sielewi kama katika nchi yetu kuna watu ambao wako juu ya sheria, sielewi, lakini najua muda utatuambia. Yaani kwa sababu bado hatujakata tamaa, tunaendelea kulifuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo na wewe nakuahidi kwamba wewe endelea kufuatilia Joyce Kiria Wanawake Live ili tutakwenda nalo mpaka mwisho. Mimi nimesema kwenye masuala ya kuhatarisha uhai wa mwanamke, kwenye masuala ya haki za wanawake, kwenye masuala ya haki za binadamu, niko tayari kwa lolote. Na ndio maana unaona nafuatilia, na unaweza ukawa unashangaa. Sio kazi rahisi, kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana kwa sababu wakati unatetea haki ya huyu, huyu mwingine naye huenda yeye anaona na yeye kwa upande wake hujamfanyia sawa. Lakini kama tukusimamia haki, basi na imani Mungu atasimamia, Mungu atatetea, Mungu ataweka mkono wake.
Wanawake Live.
Mtazamaji, nimerudi hapa kwa ajili tu ya kuweza kuwashukuru wale wanaotupatia hii fursa kupitia East Africa TV, kwa sababu kama unavyojua hii opportunity hapa si rahisi ndugu yangu. Kwa hiyo kama sio Tigo, QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma na watengenezaji wa Family Medicated Soap kuweza kutupatia airtime ndani ya East Africa TV, hali ingekuwa tofauti. Kwa hiyo nimerudi kuwashukuru sana, asanteni. Lakini vile vile mimi binafsi napenda kuwashukuru wale ambao wananipa muonekano. Ukitaka nywele nzuri uende pale Rose Brazilian Mikocheni, wana nywele nzuri kabisa ya kijasiriamali, nywele ambayo utaweza kukaa nayo, hutakuwa na stress ya kuwaza nywele, kubadilisha nywele kila wiki. Hapana, kwa Rose nywele yako unakaa nayo miaka 5, miaka 7, miaka 10. Hiyo hiyo inakaa hivyo hivyo. Ndio maana ya kwangu unaiona natinga nayo kila mahali. Ni ya kiujasiriamali. Mimi sina mpango wa kununua nywele kila siku. Lakini kwa upande wa mavazi leo nimevalishwa na dada mmoja ambaye ana butiki yake pale Mwanza, anaitwa Whitney Fashion. Nakushukuru sana dada Whitney, nimefurahia nguo yako, ni nzuri, niko comfortable. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko Mwanza ukipita kwa dada Whitney nadhani mnamtambua vizuri. Nakushukuru sana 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 kwa mavazi. Kwa hiyo hao ndio wadau wangu muhimu ambao nimeona nisimalize kipindi bila kuwashukuru. Zaidi ya hapo nikusihi tu kwa update zaidi, unaweza ukanipata kwenye social media Joyce Kiria TZ. Unaenda pale ili uwe mwanachama kwanza, inabidi ugonge like kupitia Facebook page yangu Joyce Kiria TZ. Alafu kwenye Twitter @Joyce Kiria, ukija kwenye Instagram Joyce Kiria Wanawake Live, nako unaweza kunipata katika hizo social media. Lakini main ni wanawakelivetv.com. Kija pale ukiwa na maswali yako, ukiwa na issue zako, tutaweza kuzifuatilia kwa karibu. Ila kwa wale ambao sasa hauna internet, wewe cha kufanya ni kujisajili kwenye, unaandika neno W Live, unaacha nafasi, kisha unaandika maoni yako, unachotaka kutuambia, unatuma kuja 15678. Unaanza na neno W Live.
Unaacha nafasi, tuandikie unachotuambia. Kama unataka kuwa mwanachama wetu pia kutujulisha masuala mbalimbali, sawa. Tuma kuja 15678. Nakushukuru sana. Tukutane wiki ijayo.
Haki sawa, majukumu kwa wote, huduma za afya ya uzazi ziboreshwe, vifo vya wazazi, saratani itokomezwe. Oh, eh, oh.
WanawakeLive inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma.
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.